Bando na tukakuahidi mambo mazuri kupitia hapa ndani ya Mamamia. Basi nikwambie bando lako umeshaliongeza, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kufanya hilo ambalo litatufanya tufungue wiki kwa pamoja, wiki mpya. Hebu tuongee kuhusiana na masuala ya malezi. Ati siku hizi tumekuwa bize sana wazazi pamoja na walezi, kiasi kwamba watoto wetu wenyewe wale wadogo wanatushinda kuwalea, na kwa kusingizia ubize huo ndo pale ambapo unakuta unamchukua mtoto wako mdogo kabisa unaenda kumpeleka kwenye shule ya boarding, kwa sababu unasema mimi niko bize, nikiondoka asubuhi narudi jioni.
Mm.
Wasaidizi wa kazi za nyumbani siku hizi hawapatikani, kwa hiyo mtoto anakosa mtu kukaa naye nyumbani, inabidi tu nimpeleke boarding. Lakini vipi kuhusiana na masuala ya kumpeleka mtoto boarding na madhara yake akiwa katika umri mdogo kabisa? Sasa leo katika kulizungumza hili kwa pamoja tuko na Mwalimu Sylvia Ruambo. Huyu ni mwalimu wa elimu maalum, ni mwanasaikolojia na ni mtetezi pia wa haki za watoto pamoja na walemavu. Hebu tuangalie, tujadili madhara ya kumpeleka shule za bweni mtoto akiwa bado mdogo ni yapi? Au hakuna madhara? Pengine sisi tunasema kuna madhara, labda kuna faida tu, ni neema tu.
Na wazazi na walezi wanakwenda mbali zaidi, unakuta anampeleka mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja na nusu, yani wanaanzia hapo kwenye mwaka mmoja na nusu, mtoto anampeleka bweni. Na wengine tofauti na hii bweni, Mariam, kuna mzazi mmoja nimemsikia akisema yani kiukweli kwa mimi jinsi nilivyo, yani ninavyojijua, mimi siwezi kulea mtoto, yani siwezi kabisa kulea mtoto. Kwa hiyo amempeleka
Yaani ni mtoto wake anayemsema hawezi kulea mtoto au anamsema mtoto wa nani?
ni mtoto wake huyo wa kumzaa. Kwa hiyo amempeleka mtoto kwa mwalimu.
Hmm?
Sasa kampeleka kwa
Akia nani?
Kwa mwalimu.
mwalimu, yani mwalimu aishi naye huyo mtoto amwangalie huko.
He, mtoto anaishi na mwalimu, mama yangu.
Sasa ikaja kesi kwamba kule kwa yule mwalimu si kuna mwalimu naye na mtoto wake. Sasa yule mtoto wa mwalimu akawa anasema mama, huyu mtoto bwana ni mtundu sana, aondoke tu aende kwao. Sasa yule mama ametafuta tena sehemu nyingine kampeleka yule mtoto anakaa huko.
He, huyo mama kwa kweli, huyo tumuitishie kikao huyo.
Yeye hawezi kukaa naye.
Kikao kinamhusu. Ila tukifikiria kiukweli maisha yamebadilika sasa hivi jamani, changamoto zimekuwa nyingi.
Basi tusizae.
Labda sana kuzaa mwenzangu tunaachaje? Hatuwezi kuacha kuzaa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukamuelewa mtu, maanake wewe huyo ndo jeshi la mtu mmoja. Picha linaanza mwanaume kamtelekeza. Haya, ukija na yeye ndo kapanga. Haya, maji, umeme, chakula, na sio kwamba ana mtoto wake tu, huku familia kama yote wako 12 nyuma, baba yake na mama yake, wajomba zake wote wanamtegemea yeye. Kwa hiyo ukifikiria wakati mwingine unasema jamani, kama vile tunaweza tukamuelewa, ili mradi tu upate sehemu nzuri na salama. Kama shule zipo zinalea mtoto vizuri, baby care, unampeleka sasa, utafanyaje?
Unapeleka. Unapeleka. Mwaka mmoja na nusu.
Sasa kumbe utafanyaje?
Mwaka mmoja na nusu unampeleka.
Mabinti wa kazi changamoto. Sasa kumbe nitafanyaje? Maisha tunafanyaje?
Sasa Rita, kama kuna watu wanaokutegemea wengi, kama kuna watu wanaokutegemea wengi, mashangazi, madada, ndugu, kwa nini mmoja wapo basi asije akakusaidia katika hilo?
Sawa sawa.
Kumlea asiwaamini.
Ndio unamwamini zaidi mwalimu?
Mtu ataacha shughuli zake mwalimu aanze kuja kukulelea mtoto wako.
Kule sinamlipa.
Huyo kama ana shughuli zake, ina maana hakutegemei basi.
Kule namlipa.
Sawa sawa.
Buku angalau kwa sababu huku sinatoa pesa.
Kwa hiyo
Wapi?
Pesa sabuni ya roho, huku shule wanakonilelea.
Yaani sijakataa huku umesema kuwa una ndugu
Mwana pesa sabuni ya roho.
wanakutegemea,
wanakutegemea.
Wananitegemea ndio.
Sasa katika
Ila siwaamini mimi kwenye kunilelea mwanangu mwenzangu.
ila mwalimu unamwamini.
Unamwamini.
Sababu pesa inaongea mama.
Mwalimu huyo unayemwamini, unajua kuna umezungumzia shule, lakini kuna huyu amempeleka mtoto wake nyumbani kwa mwalimu.
Hilo tatizo. Yaani huyo tena ndo yani yule pale ile mbaya, it's worse wazungu wanazungumza.
Hilo ni tatizo. Lakini yote katika yote kuna sababu zinazopelekea mtoto akapelekwa boarding. Ni sababu unaona ni genuine na mzazi analazimika. Lakini kuna sababu nyingine hazina mashiko, kwa sababu nimemzaa mtoto niko bize, siwezi kulea. Wenzangu wanapeleka watoto boarding. Ujaona ile wazazi wanakwenda kwa pamoja kutembelea watoto wao mashamsham, yani wanaona ni kama fashion, alafu kwa nini nikae na mtoto?
Wapo wengi.
Sasa hawa wanaofanya hivyo sio kwa sababu, yani sina sababu yoyote Rita unayosema ya kuwatetea, unless na wewe kama ni mmoja wao, na kama ni mmoja wao ni vyema ukabadilika sasa, kwa sababu hata sisi wakati tunalelewa changamoto zilikuwepo, ingawa sio kama sasa hivi.
Wapo wengi.
Nimelelewa na mama nesi anaingia night shift, baba yupo nyumbani.
Unaona, wasichana wa kazi tunasema wa zamani sio kama wa sasa hivi. Sasa hivi wengi wanasoma, changamoto ni nyingi, lakini bado mtoto uliamua kumzaa, whether umemzaa kwa kudhamiria, whether tunasemaga kuna huu msemo wanaosema wa bahati mbaya, lakini hakuna mtoto wa bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya.
Ni kweli, nakubaliana na wewe mwalimu.
Lakini kwa sababu unapokwenda unapoenda unajua kabisa kinachofuata ni nini, si ndio?
Unajua wanakwenda kufanya kitu gani? Sawa sawa, ndio.
Ni kama unavyoenda hotelini, huwezi ukasema nimekula nimeshiba kwa bahati mbaya. Kwa hiyo unapokwenda kule una maana unajua unachoenda kufanya, unajua matokeo yake.
Sawa sawa.
Sasa ukishajua matokeo yake kichwani ujue kabisa nini kitakachoendelea baada ya hapo. Kwa hiyo unapaswa ujipange. Kujipanga ni ngumu kama watu wanavyosema, lakini hakuna ugumu kama namna ambavyo utapata shida kumrudisha huyu kambale ambaye ameshakauka.
Sawa sawa.
Wanasema ni rahisi sana kumtengeneza mtoto, lakini ni ngumu sana kumfanya mtu mzima akawa anavyopaswa kuwa kama huko kwenye utotoni ameharibikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tusikubali tu kwamba kweli kuna sababu, sababu zipo, lakini kuna wale ambao unasema wana sababu na mtoto analazimika kwenda shule ya boarding, lakini hakuna sababu inayotosha kumfanya mtoto mdogo kabisa aende boarding.
Okay, hebu tueleze kwa nini wewe haikuingia akilini?
Ndio. Sio mimi tu, hata wewe unayempeleka haikuingii, unajilazimisha tu. Mimi na uhakika haikuingii, unajilazimisha.
Eh, ni kweli.
Yaani unajilazimisha kuwa kitu ambacho wewe Rita sio.
Sasa bora nini jamani? Mbona kuna shule zinalea watoto vizuri jamani?
Ngoja nikwambie, ni kweli wanalea.
Tusifanye mambo kuwa magumu jamani, Silvia.
Ngoja kwanza tujue basi shule ni nini.
Mtupumzishe.
Shule si ni mahali mtoto anakwenda kujifunza.
Sawa sawa.
Ndio.
Na shule ya kwanza ni nyumbani. Shule ya kwanza ni nyumbani.
Okay.
Mtoto anajifunza malezi, anajifunza, tunasema ile ni non-formal education. Mtoto atajifunza mapendo, atajifunza majukumu yake kama mtoto, atajifunza kudeka kama mtoto ambayo sio mbaya. Atajifunza upendo wa wazazi, atajifunza kila kitu akiwa nyumbani. Akienda shule anaenda kwenye mfumo rasmi, una curriculum, mtoto atasoma, atakula kwa wakati, kila kitu anafanya kufuata ratiba, sawa? Lakini mwisho wa siku kuna yale anayoyakosa. Sisi walimu ni watu wazuri sana, ni watu wazuri mno, lakini hakuna mwalimu anaweza akachukua nafasi ya upendo wa mzazi.
Ni kweli.
Okay.
Hakuna mwalimu anaweza akawa mzazi. Mimi mwaka 2018 nilipata tuzo ya mwalimu bora katika walimu bora 10 Tanzania.
Wow. Hongera sana.
Nilipewa na UNESCO na number 1 caregiver.
Congratulations. Wow.
Wow.
Nilipewa na UNESCO, lakini bado haikunifanya niwe mzazi bora kwa wale watoto ambao wana wazazi wao.
Wow.
Sawa sawa.
Nilikuwa na watoto mpaka wengine nakaa nao nyumbani, lakini bado wana wazazi wao na upendo wa mzazi kwa mtoto.
Kumbe hiki alichokisema Yusta kweli.
Eh.
Ni kweli, sio kuwa mzazi alimleta.
Unadhani kwamba alipo?
Kwangu mimi sio mzazi alimleta, watoto wenyewe waliamua kuja, walitoka nyumbani,
Mhm.
Wow, imagine, imagine.
nao wana sababu zao. Lakini bado upendo wa mzazi unabaki pale pale. Mzazi ana nia njema na mtoto wake na anampenda mtoto wake. Huyu ambaye anampeleka kwa mwalimu, napata shida kidogo kuwa unampeleka kwa mwalimu huyu, mwalimu huyu akisema hivi unampeleka kwa mwalimu mwingine. Mwalimu huyu mmoja mtoto wake alikuwa wazi kusema huyu mtoto hafai, lakini huyu mwingine ambaye mtoto hayuko wazi, unajua mtoto anakuwa bullied kiasi gani, anafundishwa vitendo gani, anafanyiwa vitu gani.
Mm. Sawa sawa.
Kwa sasa hebu twende kuangalia huku ambako mtoto tunampeleka anakwenda kwenye mazingira mapya na tofauti ambayo hajayazoea. Kumbuka tunazungumzia mtoto mdogo, sio huyu wa miaka 14, hapana, ambaye ameshajitambua.
Ndio. Huyu mwaka mmoja na nusu baby care huyo.
Huyu mwaka mmoja, mimi nakwenda baby care mpaka wa primary, mimi nakwenda mpaka wa darasa la 4 la 5, bado ni mtoto. Pamoja na kuwa mtoto miaka yake ni mpaka 18, lakini kuna level fulani unasema huyu mtoto kwa kweli bado anahitaji kuwa na wazazi, anahitaji deko, anahitaji kujijua mimi ninavyokuwa, kadiri ninavyokuwa ninatakiwa nioshe vyombo, nijifunze, yani yale mafunzo ambayo mtoto anatakiwa apewe akiwa nyumbani, majukumu ya mtoto ya utotoni.
Sawa sawa.
Anajijua akiwa mdogo, yuko na mama, atanyonya, atalishwa, lakini anajua baadaye analazimika asubuhi kumwambia mama shikamo.
Okay.
Shule atamwambia mwalimu na atajikuta kuwa anawajibika kwa mwalimu. Atarudi nyumbani hata kuamkia wewe. Anajua analazimika kumwamkia mwalimu.
Mm.
Kule mwalimu hatamfundisha kuwa ukirudi nyumbani kamwamkie mzazi. Mwalimu nitamfundisha vile vya shule na yampasayo. Kuna mzazi, kuna pati yako inabidi uiplay kwa mtoto akiwa mdogo. Kuwe na bond kati ya mtoto na mzazi.
Okay.
Hapa tunazungumzia sasa kwa wale wanaolazimisha. Kuna wanaolazimika. Unakuta wazazi wanaumwa sana.
Mm.
Mtoto akikaa nyumbani ana concentrate kwenye hali ya ugonjwa, hawezi kuangaliwa.
Okay.
Hapa nawazungumzia wale wakubwa kidogo. Wazazi wametalikiana, mtoto ana hang, ana huku na huku.
Mm.
Kuna magomvi ya mara kwa mara, ndio narudia kwa watoto ambao ilibidi wakimbilie kwangu, wanahitaji utulivu kusoma.
Mm.
Mm.
Kuna mambo mengi, lakini kwa huyu mtoto mdogo kabisa ambaye haoni, yani hajui kama kuna magomvi, anaona tu lakini haelewi, kwa kweli kumpeleka boarding kuna madhara makubwa sana.
Mm.
Mtoto huyu anakosa bondi na wazazi, hawi na bondi na wazazi.
Okay.
Mm.
Ule upendo ambao mtoto anakuwa nao, ule natural love ambayo anakuwa nayo kwa wazazi wake na unconditional love ambayo mtoto anakuwa nayo kwa mzazi anakuwa nayo kwa mtoto, mtoto haipati. Kwa hiyo mtoto huyu atakapokuja kuwa mkubwa, ukamwambia na yeye kuwa unatakiwa ukae uonyeshe watoto wako upendo
Mm.
Ataona kama ni kitu cha ajabu.
kivipi yani? Ni kama anavyoongea Rita sasa hivi, namuonyeshaje yani?
Mm.
Mimi mbona nilizaliwa nikapelekwa boarding, nipo upendo wa mtoto akitaka smartphone nitampa, chakula kizuri nitampa, vitu vile vizuri vizuri anavyotaka nitampa, kucompensate na ile unconditional love ambayo mtoto mzazi unatakiwa umpe mwanao.
Wakati yeye hajawahi kupata.
Kwa hiyo tuna replace upendo kwa vitu.
Mm.
Mm.
Okay.
Unampeleka kule, akirudi utampeleka swimming wapi, yani kumuonyesha kuwa unampenda kwa muda. Lakini yule mtoto hana bondi na wewe. Yani utakuwa wewe ni kama mwalimu. Wewe unavyompeleka swimming, mwalimu atampeleka darasani.
Mhm.
Unavyompeleka kwenda kula vizuri, mwalimu kuna vitu naye anavyomfanyia mtoto. Kwa hiyo mtoto kuona kuwa kuna mahali nina muunganiko wa mapenzi ya dhati, anakuwa hana.
Mm.
Kwa hiyo mtoto anajiona kwanza anakuwa ameathirika kisaikolojia kuanzia utotoni.
Mm.
Na ile ikijengeka tunakuja kusema mtoto anakuwa traumatized, ana maumivu ya hisia ndani kwa ndani.
Okay.
Anakwenda kwenye mazingira mageni, watu wageni, kila kitu ni kigeni kwake.
Mm.
Mm.
Sasa hivi kula nyumbani, kumwambia mtoto sasa hivi kalale, atakusumbua sumbua kidogo deko, kisha ataenda kulala.
Mpaka umtishie tishie, ndio.
Mm.
Lakini shule akisema kulala ni kulala.
Ndio. Ni amri moja.
Hataweza kusema sasa hivi ninataka kwenda kulala, ngoja mama nikakojoe, mkojo umenibana.
Mm.
Mwalimu akishasema kulala ni kulala. Na kwa sababu mtoto ameshazoeshwa kutoa hisia, hisia zako unampa nani?
Ndio.
Yani wewe mtoto?
Mm.
Mm.
Siongei kwa maana mbaya, lakini mimi namchukua yule mtoto, mimi ndio mwalimu.
Yeah, nakuelewa.
Unakuja kunipa hisia zako kuwa sasa hivi najisikia hawa, mimi nina watoto 50 kama hao. Niambie akija mmoja mmoja nitakuwa na muda wa kuwasikiliza, siku inakuwa imeisha.
Ni kweli.
Mtoto hawezi kuwa na mahali pa kutoa hisia zake.
Mm.
Na kwa sababu hana pa kutoa hisia zake, anabaki na maumivu ya ndani ambayo hakuna kipimo cha daktari kitayaonyesha.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini yeye anayo. Na kwa sababu hawezi kutoa hisia zake za ndani, anaishi na hayo maumivu ambayo kikawaida mnaweza mkaona sio maumivu, lakini kwake inamuumiza.
Sawa sawa.
Mm.
Hana pa kusema, hana mahali pa kuonyesha deko lake kama mtoto. Kwa mtoto anakuwa na yale maumivu ya ndani.
Mm.
Na kadiri anavyoendelea kukaa pale, mtoto anaanza kufeel ile sense ya homeless, yani sina kwetu, msikwao.
Mm, ndio.
Mm.
Waswahili wanasema msikwao.
Mm.
Yani hapa tumekutana wote hatuna kwetu.
Ndio.
Sawa sawa.
Si tumekutana shule, hawi peke yake.
Ndio. Mm.
Wote hatuna kwetu. Kama unataka kusema kitu Rita.
Yeah, kwamba kuna zile likizo mtoto atarudi nyumbani, kuna zile tunaita nini zile siku za kuwatembelea. Mimi nishaambiwa na
Saa
Visiting day.
mwanangu visiting day na kuja kule.
mimi sikukatii, mimi niko bado kwenye zile siku ambazo yuko shule sasa. Ndio maana nasema
Mm.
Na ambazo ukilinganisha hata na hizi siku za likizo, siku za kuwa shule ni nyingi kuliko za likizo.
akija nyumbani ni nyingi, ndio. Ni nyingi siku za shule.
Mm. Kwamba huwezi ukatuambia wazazi sawa, kama imekuwa nje ya uwezo wako basi akirudi jitahidi, fanya hivi fanya hivi, eti eh?
Tunakwenda tutafika, lakini hakuna kucompensate, hakuna mzazi utakachoweza kucompensate na mapenzi ambayo amehamisi let's say kwa miezi mitatu, alafu wewe unaenda.
Haya.
Mimi naona hata ile kwenda Parents Day unavyokwenda ile mara
Haitoshi.
Mm, mm,
moja kwa mtoto mdogo, ukirudi yani unavyoondoka pale unamwachia jeraha kubwa zaidi.
Mm. Ni kweli.
Yaani ndo unaenda kutibu yale maumivu.
Unaenda kutibua na kwenda kuanzisha, ingawa sisi tunaona ni sawa, watu watabeba keki kila kitu, lakini kumbuka ni cha siku moja na unaondoka.
Yes. Mm. Ni kweli.
Ukiondoka narudi pale pale, ni afadhali hata alivyokusahau.
Unyonge. Mm.
mm,
Akirudi nyumbani akakaa ile miezi kadhaa akajiona yupo yupo, lakini kumbuka ile miezi mitatu ya mwanzo uliompeleka tayari ameshajenga hisia za tofauti. Kwa hiyo mtoto kwanza kwa ile miezi mitatu yuko na wenzie wote wanajiona msikwao.
mm,
Hakuna mtoto ambaye atamuita yule mama, wote watamuita teacher, madam.
Yeah. Saa
From mama to teacher to madam, from baba to sir to driver to whoever.
mm, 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 mm,
Umeona eh? Sasa una compensate vipi kile kitu?
mm.
Tuseme ukweli.
ni ngumu.
Ah, unakafundisha ukakamavu.
Ehe, ndio tunakwenda hapo sasa. Huo ukakamavu tunasema ehe, hata sisi wakati tunalelewa kulikuwa na leo nipo kesho sipo.
Unakafundisha leo nipo, kesho sipo. Hebu tuacheni jamani, tupeni mapumziko. Kuna siku nitakufa.
Lakini sio kwa namna hiyo
Wazazi, lakini kuna malezi nyumbani, kuna malezi unayomlea pia mtoto kwamba leo nipo na kesho sipo.
ambayo kwamba leo nipo kesho sipo. Sawa sawa.
Hata sisi tumelelewa kwenye leo nipo kesho sipo.
Kesho ni kweli kabisa.
Hakuna unachokisema Rita ambacho ni kigeni.
Mm, ni kweli.
Mm.
Hakuna statement unayoisema, yani hayo maneno unayoongea hujayatunga, uliyakuta.
Eh.
Kwa hiyo unavyotaka upumzishwe, hata sisi wazazi wetu waliyasema, lakini walitulea.
Sawa sawa.
Manesi walienda night shift. Mimi mama yangu aliingia mgambo, na kuna wakati vita ya Uganda alitakiwa kwenda.
Mm. Yeah.
Alitakiwa kwenda vita ya Uganda, hakwenda. Bahati nzuri hakwenda, lakini alipaswa kwenda.
Mm.
Sasa kama angekwenda ingekuwaje?
Mm.
Leo nipo, kesho sipo, lakini tunarudi pale pale. Mtoto ana feel yeye ni msikwao, kwa anaanza kujenga mazingira ya urafiki na wale wasiokwao wenzake. Na wote wanakuwa ni timu ya watoto wenye tabia moja na mtazamo mmoja.
Mm.
Wakitoka hapo, utakapoenda likizo nyumbani, we mzazi unaweza ukaona ni kawaida, lakini pia kwa sababu hujazoea kukaa naye, huwezi ukakaa naye. Huwezi ukasema mwanangu kafunga shule na mimi nachukua likizo. Sio kweli.
Ni kweli.
Shughuli zako utaendelea nazo tu. Kwa hiyo hutagundua mabadiliko ya mtoto wako, lakini mtoto atakuwa amebadilika kitabia. Hata wewe atakuona mama, lakini atajiona ni mama usiyempenda. Atajiona ni mama usiyempenda.
Mm.
Ni mtoto mdogo huyu, nazungumzia mpaka anafika miaka 10, 12. Bado anakuhitaji. Ataona mimi sipendwi. Mbona nikirudi nyumbani mtoto wa Rita yuko, wa Mariamu yuko pale, namuona, mbona yeye kama mimi, lakini yeye yupo nyumbani.
Mm.
Kwa nini mimi mtoto wa Rita sipo nyumbani muda wote?
Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile mtoto akianza kufanya comparison, anakuwa na vurugu za maono akilini kwake. Hawezi kuelezea vurugu za maono.
Vurugu za nini? Vurugu za maono.
Yaani huko kichwani kwake kuna vitu vingi vinaendelea. Ubongo wa mtoto una process kama wa kwako mtu mzima. Anakuwa na vitu vingi ambavyo vinaongea kichwani. Hawezi kusema. Ameshaaminishwa alikopelekwa ni mahali pazuri na salama. Na hata ukimuuliza atakwambia kule ni pazuri na salama. Kwa nje utamwona mtoto kama ulivyosema ana confidence, yuko socially vizuri. Tunasema wanakuwa na ile prematurely grown ups, yani anakuwa kabla ya wakati wake. Sisi tunaona ni sifa, hata kama kesho sipo ataweza kukaa vizuri, lakini tunatengeneza jamii ya baadaye ambayo haitakuwa nzuri, kwa sababu huyu mtoto ameshakuwa traumatized, ameshakuwa na ile sense ya kuwa unaweza ukaishi bila familia.
Mm. Mm.
Tutakuja kuendelea hapo Mwalimu Sylvia, na kwa msikilizaji ambaye ndo kwanza anafungulia redio yake, tuko na Mwalimu Sylvia Ruambo, ni mwalimu wa elimu maalum, ni mwanasaikolojia na ni mtetezi wa haki za watoto pamoja na walemavu. Tunaangalia madhara ya kumpeleka mtoto katika shule za bweni akiwa bado na umri mdogo. Tutakaporejea tutakuja kuendelea ku nini sijui kufanyaje?
Kuyazungumza, kuyajenga.
Sisi ni backup.
Ndo nimekubaka hapo hapo, shukrani.
Andazi hilo.
Andazi la brown.
Chezea. Huyu hapa anaitwa Kayumba, hii hapa ni mama.
Popote nilipo upo mama, unasema na moyo wangu.
Msikilizaji wa Mamamia, bado tupo kwenye Ongeza Bando na tupo na Mwalimu Sylvia kama ambavyo tumetangulia kusema kwamba Mwalimu Sylvia Ruambo yeye ni mwalimu wa elimu maalum, mwanasaikolojia na mtetezi wa haki za watoto na walemavu. Na leo tunajadili kuhusiana na madhara ya kumpeleka mtoto shule za bweni. Ameyazungumza mengi ama machache kati ya yale ambayo anatamani wewe mzazi mlezi ambaye umeichagua Mamamia kupitia EastAfricaRadio uyasikie. Na wakati tunakwenda kupata burudani kutoka kwake Kayumba, tuliishia pale kwamba yani tofauti na kunini hivyo watoto, lakini pia mazingira ama maisha yao. Mtoto anamuhitaji sana, yani anazungumzia ile deko, mtoto anamuhitaji sana mzazi. Akitaka kulia shuleni hawezi kulia. Na alitolea mfano mmoja, unajua kuna ile wakati wa mchana tukiambiwa watoto wetu wakalale, yani pale ndio mikojo inapowabana. Mama nataka niende nikakujui. Wewe saa zote hizo hujabana na mkojo, lakini wakati wa kulala tu ndio unapotaka kwenda kujisaidia.
Visingizio.
Saa ya kula. Jamani, njaa yake jasho linanitoka mie.
Tuendelee mwalimu. We, haya niambie uko shuleni.
Jamani.
Ndio maana ya uzazi. Sasa akiwa shule ndio hawezi sasa kuongea hivyo, vinabaki ndani ndani.
Ni kweli.
Kwa hiyo anakuwa na ile, anabaki na maumivu ya ndani ambayo kama nilivyosema sio ya kusema utapima kwa daktari akuonyeshe kuwa huyu ana shida hii, lakini ni shida wanazo, na sisi walimu walezi tunasema nao na tunazijua.
Yeah.
Shida nyingine, mtoto anajiona kama yuko utumwani kwa sababu amepelekwa kuishi maisha ambayo hakuyachagua, mazingira ambayo hakuyachagua. Mtoto hawezi akajiona yuko huru kwenye mazingira ambayo sio aliyokulia, watu wageni, kila kitu ni kigeni kwake, mpaka aanze kujenga upya mahusiano inamchukua muda, tofauti na mahusiano ya watu ambao amekuwa nao tangu awali. Kwa hiyo mtoto anajikuta mara nyingi, kwa sababu anakosa kutoa hisia zake na anabaki na maumivu ya ndani, anakuwa na hasira, hajioni kama yuko salama.
Mm.
Halafu baadaye anakuja kujikuta anashindwa kuunganisha hisia zake na mazingira yanayomzunguka. Yaani unaweza ukawa na hisia ya upendo ukashindwa kuonyesha, ukawa na uchungu ukashindwa kuonyesha. Yaani hisia haziendani na mazingira.
Mm.
Sasa mtoto kama huyu ambaye anashindwa kuunganisha hisia na mazingira, usitegemee baadaye mtoto kama huyu atakuja kujali hisia za mtu mwingine. Anakuja kuwa mtu mzima au mkubwa, halafu anakutana na mtu mwenye changamoto na hisia, anamueleza. Kuna mwingine ukimweleza atataka kuchukua hatua hapo hapo, mwingine atakwambia baadaye, kwa sababu mbona na mimi nimepitia mambo kama haya, yani kwa nini lako niliona kwa nini nilione lina haraka?
Kwanza anakushangaa.
Hakuna kitu chenye haraka katika suala la hisia, kwa sababu ya hisia hazipo.
Mm.
Unamwona yuko competent, confident, lakini ndani ya moyo hana ile hisia ya kujifeel usalama, anatakiwa, hana ile hisia. Na kwa sababu ile hisia hana, ila alishaaminishwa kwamba boarding ni mahali pazuri, basi anaamini alipelekwa mahali pazuri, lakini vile alivyo ni matokeo ya kupelekwa boarding, kwamba nina confident,
Mm. Mhm.
Mm.
ninaweza nikasimama mbele za watu lakini kusimama bila kuwa na hisia ni bomu la baadaye, ni bomu katika mahusiano, ni bomu katika jamii, ni bomu hata kwako wewe mzazi.
Mwenyewe
Utakuta mtoto kama huyu baadaye anakuja kuwa akianza kazi
hana muda na mzazi wake.
na amezoea yale maisha ya kutafuta approval, yani na acceptance, kukubalika. Kwa hiyo ukiwa shule unataka ufanye vizuri, mwalimu akwambie kati ya watoto wengi vizuri, lakini ukiwa nyumbani kati ya watoto wote mzazi bado wewe kwake ni vizuri, kufanya hiki vizuri, hapo ukikosea atakuelekeza.
Mm. Vizuri. Mm.
Lakini shule tutamsifia aliyefanya vizuri, tutampigia makofi aliyekunywa maziwa akamaliza, tutamsifia ambaye hakukojoa kitandani, tutamsifia ambaye amefanya kitu ambacho mimi mwalimu nataka.
Mm. Sawa sawa.
Lakini nyumbani ndiko ambako vitu vyote vya mtoto vinakuwepo katika mazuri, negative na positive, zile reinforcement anazipata nyumbani. Sasa huyu mtoto akija kuwa mkubwa, atakuwa akianza kazi ni yeye na kazi, wanasema workaholic.
Mm.
Yaani atataka afanye kazi.
Mm.
Unaona mtu mwingine huyu naye kazi kama katumwa na kijiji, sijui
Mm. Kinega.
Mwenzangu,
anasoma kama katumwa na kijiji, ni kwa sababu anatafuta approval na acceptance.
Kinega huyo. Mm.
Mazingira yaliyomkuza samani ndiyo yaliyomuonyesha kwamba anatakiwa apate kibali
pole.
Mm.
kwa, kama ni kwa bosi, kwa mkuu, yani kwa yule ambaye yuko pale mbele yake na sio mzazi.
Mm.
Kwa hiyo lazima nifanye to the extreme, kila kitu nifanye kwa kupitiliza.
Nakuelewa.
Nyumbani, kwani saizi nitakiwa nyumbani?
Yeah.
Ngoja nifanye kidogo.
Hamna cha muhimu.
Mbona mimi sikukaa nyumbani?
Mm.
Rita, mbona mimi sikukaa nyumbani?
Mm, ndio.
Kwa hiyo usishangae mtoto wako akarudi. Tunapenda kuwapeleka watoto wakatoka wakaenda kwa marafiki zao, ukakuta analilia kubaki kwa rafiki yake, haja kuzoea.
Kuliko kurudi nyumbani. Sawa sawa.
He, mwanangu anampenda anti, sio anampenda, hajakuzoea.
Mm.
Anti kwake ni kama mwalimu.
Mbaya.
Ndio.
Ndio.
Sasa tunaona ni kitu sawa, lakini tayari ameshajenga hisia kuwa hakubaliki nyumbani.
Aisee.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto za watoto na kuna fursa ambazo watoto wanazipata wakiwa boarding school, lakini hapa nazungumzia watoto ambao wamenyanyuka kidogo,
Mhm. Sawa sawa.
Kuanzia miaka mingapi?
nasema angalau miaka 12. Yule mtoto wa darasa la tatu anayeweza akaweza kufua, akaweza kula mwenyewe, yani anaweza akafanya vitu vyake.
Kwa mfano kama sisi nyumbani kwetu baba yetu alikuwa yani anapeleka boarding ile tukishamaliza darasa la saba, yani kwa hiyo kuanzia kidato cha kwanza hapo wote mnakwenda boarding.
Mm.
Safi, ni nzuri.
Yani kuanzia kidato cha kwanza sote tunakwenda boarding.
Pamoja na kuwa boarding kuna changamoto zake, lakini umri huo una uwezo wa kusimama mwenyewe na kuongea.
Ni kweli I say.
Kwa hiyo sasa wanajua boarding kuna faida zake, na tunajua wote tunaamini kuwa boarding kuna faida.
Mm.
Mtoto akienda boarding anapata muda wa kujisomea tofauti na akiwa nyumbani.
Ni kweli.
Mtoto akiwa boarding, mzazi unapata muda wa kufanya vitu vingine. Mtoto akiwa boarding anajifunza kuwa na discipline za muda. Muda wa chakula chakula, muda wa kwenda kusoma ni wa kwenda kusoma, muda wa kukaa na wenzako ni muda wa kukaa na wenzako. Lakini vitu hivi mzazi nyumbani unaweza kumfundisha mtoto. Tukisema muda wa chakula, kwa nini mtoto atoke aondoke? Kwa nini muda wa chakula mzazi mtoto asikae mezani akala na wengine? Au kama ni kwenye mkeka, kwa nini asikae akala na wengine? Si unamfundisha? Kwa mtoto discipline unayotaka aipate shuleni, nyumbani pia mzazi una jukumu la kumfundisha hiyo discipline. Ingawa akiwa shule wanasema wanapata zile educational benefits za kupata muda wa ziada wa kusoma, nyumbani pia anaweza akasoma. Na akili ya mtoto ni yeye mwenyewe na jinsi wewe mzazi unavyomfundisha. Wanasema shuleni akiwa boarding anaweza ikawa rahisi kuibua vipaji, ni sawa, lakini sio katika tender age ya mtoto mdogo kabisa.
Mm.
Huyu mtoto mdogo kabisa, mimi nasimama mpaka mtoto anakwenda darasa la 3 La nne, bado anakuhitaji Rita.
Ambayo tuseme mwaka mmoja mpaka hii miaka 10.
Ni kweli.
Yani ifike mahali wewe usacrifice baadhi ya vitu vyako umlee mtoto wako, kwa sababu hata sisi wazazi wenu wakati tunawalea tulisacrifice starehe, tulisacrifice baadhi ya vitu.
Ni kweli. Ni kweli.
Ingawa tunasema ajira za sasa hivi zina changamoto, lakini mimi naamini waajiri wengi pia ni waelewa, tunawaeleza.
Ni kweli.
Ya, napokuja swala la mtoto anakuelewa.
Linapokuja swala la mtoto, watoto wengi, mimi nilikuwa naangalia clip moja jana inaelezea walikamatwa vijana mashoga, wakawa wanaulizwa kwa nini mnafanya hivyo, umeanza lini? Akasema mimi nimejikuta tu.
Eh.
Alisema ipo inatembea, wamekamatwa na polisi.
Sio kwa kujikuta. Ndio.
Lakini unafikiri kwa nini kajikuta?
Mazingira.
Huko alikokuwa wanakuwa bullied.
Ni kweli.
Akienda kumkuta wa umri mkubwa zaidi yake, watoto tangu wadogo sasa hivi wanaanza vitendo vya ajabu.
Mm.
Tutaongea siku nyingine ukatili wa watoto.
Umenitisha kama ndo
Ah, ipo.
Naomba utishike, naomba utishike.
boarding, Mungu wangu.
Eh.
Kwa sababu pamoja na kuwa day wanakutana kweli na hivi vitu,
Atishika hivyo hivyo.
Mm.
lakini akirudi nyumbani anaweza akakwambia mama fulani kanifanyia hivi na hivi.
Mm.
Au
Ni kweli.
Kule boarding.
pia rais wewe mwenyewe kumgundua, au dada wa kazi rahisi kugundua, au baba, au kama yuko na bibi, shangazi, ndugu anayekaa naye rahisi kugundua.
Mm.
Boarding, mimi mwalimu nina watoto wengi, ninagundua saa ngapi?
Watoto ni wengi sana.
Wanaanza taratibu taratibu. Nadhani kuna klipu mnazoziona za watoto wa primary wanavyofanyiana hivyo. Sasa kuna mwingine anajikuta ni mnyonge zaidi, kwa hiyo anajikuta ametoka shule ameshazoea kabisa. Ndicho anachosema nimejikuta tu, hajui ilianzaje na anaona ni kitu cha kawaida.
Mm.
Mimi nilikuwa nao pale Muhimbili, baadhi nilikuwa naongea nao, anasema mimi nilivyokuwa nimejikuta hivi nikajua mimi kama mimi natakiwa niwe hivi na mvulana mwingine anatakiwa awe tofauti na mimi.
Sawa sawa.
Unaona, wameshaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo lazima wazazi tujue na tuone kuwa watoto hawa wanapitia changamoto ambazo zinapelekea kweli wakija kuwa wakubwa waje kuwa hawawezi kuwa watu tunaosema ni productive members of the society, wanajamii wenye tija, kwa sababu sio kwa sababu suala la kuharibikiwa tu, sijui kuwa mashoga nini, lakini wale watoto ambao hawana upendo.
Unakuja kwa wakati ile ajali.
Mimi Rita unavyotetea na mimi napata shida na wewe. Wewe ulienda
Mzangu nasema hali halisi ya maisha.
hali halisi, lakini hukukulia huko.
Kutusaidia utusaidie.
Lakini hukukulia huko.
Sijakulia huko sawa.
Sasa ukiangalia, mimi nataka nikwambie tunagezea maisha ambayo hatuna uhalisia nayo.
Lakini nasema hali halisi.
Mm.
Hatari.
Wenzetu wana zile, najua umewakilisha.
Mimi nimerepresent, nimewakilisha.
Sasa na mimi ninavyokuambia wewe nawaambia unawakilisha.
Ehe.
Kwa
Unawakilisha sawa
Sawa,
hiyo tuende kwa
sawa.
tumeelewa.
uwakilishi huo huo. Ehe. Wenzetu ukiangalia wenzetu maisha yao, mtoto anakwenda daycare, na kwa
Nimekukuta jambo.
Yeah.
sababu anakwenda daycare analelewa, lakini jioni mzazi anamchukua mtoto wake anarudi naye nyumbani.
Anamfata. Sawa sawa.
Atampikia, atamfanyia kila kitu.
Sawa sawa.
Asubuhi anampeleka tena kituo cha kulea watoto, jioni anampitia, anamfuata.
Ndio. Na wanaagana pale maneno mazuri, wanaambiana nini?
Na mtoto anakubali
Yes.
Sawa sawa.
kwa sababu anajua jioni mama ananifuata.
Mm.
Kwa yule muda wa jioni ndio mzazi utamwona amekaa amemkumbatia mtoto wake, anafanya naye hiki. Sasa sisi ule muda wa jioni ambao tunatakiwa tukae na watoto ndio tuko busy, tuna swipe simu, tuna chati, tunapanga mambo yetu, tuna
Tuna swipe tu mama. Napangusa. Mm.
Mwenzangu ni hatari.
hang kwenye vijiwe.
Hatari, ndio.
Unaona? Sasa tufuate tunavyosema ule western tunaofuata, tuwaangalie kwenye uhalisia.
Sawa sawa.
Wanawapeleka watoto daycare, lakini jamani jioni wanawachukua, hawawaachi huko huko.
Sawa sawa.
Mimi nawasifu wale ambao wamekamatika na wanawapeleka jioni wanawachukua.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini hii ya kuiga, kwa sababu mimi naomba tuiache. Watoto wanatoka kuja, wanakuja kuwa hawezi, kama ni wa kiume mwingine anatoka hapo hawezi kuwa mwanaume tena.
Mm.
Kama ni wa kike mwingine anashindwa kuwa mama, atatamani kuwa na msichana mwenzie tu. Kama ni wa kiume atatamani kuwa na mwanaume mwenzie tu.
Mm.
Lakini pia hata kama anakuja kuwa wa kawaida wanapata shida katika ku form relationship. Kule amezoea mahusiano, atakuwa dada kwa wadogo zake, atakuwa kaka kwa ile jamii aliyoikuta. Lakini sasa aseme nina wa kwangu huyu. Yani kama sikuwa na mzazi kusema wa kwangu huyu, aje tu msichana niseme huyu ndo girlfriend wa kwangu huyu, nimempenda ndio, lakini nimpe all the attention she needs au nimpe all the attention he needs. Mimi mbona sikuipata kwa mzazi?
Mm.
Hivi kuna attention kubwa na upendo mkubwa kuliko ule wa mzazi?
Ndio. Na tunavyojua kulalamika, yani mume wangu anipi muda.
Sasa we Mariamu, muda huo ni kweli anakupaje muda
Yeye mwenyewe hakuwahi kupewa
Yeye mwenyewe
wakati mwenyewe
muda.
hakupewa muda.
kuwapata muda?
Mm.
Kwa hiyo saa nyingine muelewe hao na
Basi mama, basi.
Tumalizie.
walikopitia. Umeona? Muelewe walikopitia ili sasa na wewe ulisema sasa tufanye nini? Ukimpata mume wa namna hiyo mlee, wewe si ni mama yake wa pili?
Jamani, jituzima.
Ukimpata mume wa namna hiyo ndio.
Zima mama huyo vipi?
Silivia jamani.
Sasa kama mtu mzima
Mimi nataka kuenjoy.
Tulia. Tulia, dawa ingie.
Wakapambane na hali zao.
unataka attention yake.
Mm.
Sasa kama unataka attention yake, jaribu kwenda naye taratibu kwa sababu ya maisha aliyopitia.
Sawa sawa.
Habari ndio hiyo.
Kama hakupitia maisha hayo, basi hiyo nayo ni tatizo, lakini bado wewe kama mzazi wa watoto wako, yule naye ni mtoto wa mwenzio, mfanye wako.
Watu wenyewe saa ingine hawana shukurani.
Ehe.
Mwenzako wala akubali hata kubadilika mbishi.
Yani wewe usitafute shukrani, timiza wajibu wako.
Toto halina shukurani.
Ah.
Kwa sababu attention unayoitaka kwake na unasema hana shukrani, hutaki kumfanyia vile unavyotaka awe. Kumbuka utakuja kuwa na watoto naye.
Ndio.
Sawa sawa.
Watakaoathirika ni watoto wako, wewe wakati wako umepita.
Sio yeye, ni kweli.
Shughuli.
Kwa hiyo fikiria watoto wako, na ukishafikiria watoto wako, mfanye akupe the attention you seek, na wewe pia mpe attention anayoihitaji. Nasema na wewe binti, nasema na wewe dada, kama ulilelewa katika maisha hayo au kupata makuzi ya kukufanyia uwe na bond na wazazi, basi huu ndio muda sasa wa kubadilika, wa kuwa na bond kwa mwenzi wako.
Sawa sawa, sawa sawa.
Jamani.
Wanasema kuna kwenye shule za wenzetu boarding wanaweka psychologist, wanaweka na hawa social workers wa kuwasaidia watoto kisaikolojia. Sisi tunao social workers wengi, psychologist wengi, lakini hatujaanza, hatuna mfumo wa kuwapeleka mashuleni.
Yaani tukutafutie tu muda mwingine Silvia. We love you so much.
Na kuna therapies za hawa ex boarders.
Asante.
Wana tabia ambazo ukimwangalia unamjua.
Tunakutafutia muda mwingine siku nyingine.
Waleteni tuwafanyie therapy.
Ehe, sisi tukushukuru kwa leo, lakini bado tutakuhitaji tena siku nyingine kuita.
Mi pia naona sijakupa funzo.
Hatujashiba.
We Rita unaowakilisha kundi lako bado kwa kweli sijawapa za kutosha.
Mtu ache basi, kama vile apeleka kwa bibi yake.
Kwa bibi ina make a lot of sense kuliko kukaa na huko unakompeleka.
Asante Silvia.
Atakumisi, lakini sio kwa namna hiyo. Asante sana.
Asante.